Kwa hiyo mimi nimeelemea upande wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hapo hapo Rahima, kwa ambaye wanatutizama sasa hivi, Rahima Jackson ni mwathirika wa cancer.
Na
Kwa hiyo kwa wale ambao wanamwangalia sasa hivi tunaomba mumchangie at least chochote, kwa sababu katika mchango wako nimeona kama 10,000 wanahitaji pale, ambacho nakumbuka Tina aliwahi kutuletea ile mchango na, kwa hiyo tunaomba tu kwa ambao wanatuangalia namba hiyo hapo kama mnavyoiona. Kwa hiyo tujaribu kuchangia kidogo ili apate nguvu, tumfaraji kidogo. Endelea Rahima pale ambapo kwamba wewe unakuwa mkaidi sana katika mambo ya kitu chako ukikitaka kiwe.
yeah, I mean, nashukuru wenzangu wote, ila nakushukuru wewe, nashukuru na yani dunia, kuna watu wananipigia simu hata siwajui, kwa sababu ya ile audio niliyoitoa.
Ndio.
Kuna watu wanaongea Kiswahili walio translate kwa lugha zao, na hao watu wanani, hakuna kitu kimoja nitakwambia
Ndio.
Go ahead, go ahead, go ahead.
sisi binadamu tunaojiita Waislamu, Tuliozaliwa kama Waislamu, umenielewa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwenye hii dunia tunaoishi, tunaishi mambo mengi tunapitia, makosa mengi tunafanya, Unaona?
Sawa sawa. Sana. Ina changamoto nyingi sana.
Makosa mengi tunafanya, ushanifahamu?
Ndio. Sawa sawa.
Lakini siku zote hatukubali kusema kwamba mimi ni mkosa au kukubali kumuomba radhi yule aliyomkosa, umenifahamu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sisi ni Waislamu tunaswali, tunafunga, tunasema sisi Waislamu wa mbele.
Ndio.
Na hii kwa nini Rahima wewe unafikiria kwa fikra na mawazo yako, kwa nini msamaha, kutoa msamaha kwa mtu ambaye kakukosea kwa binadamu inakuwa ngumu sana?
Kwa Muislamu yoyote, first of all unaambiwa kwanza maka yako, fadha yako haikubaliki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa unajijua pale ulipofanya kosa na ulomkosa unamjua.
Ndio.
Unafahamu? Unapoomba msamaha, Mwenyezi Mungu anakupa wewe fungu lako.
Kweli kweli.
Na yule unamuomba akikubali asikubali, wewe tayari Mungu kishakupa kheri zake. Umefahamu?
Kwa hiyo hapo hapo, kwa hiyo wewe uko tayari kuwasamehe wale ambao wote ambao wamekukosa?
Nimewasamehe fil dunia wal akhirah, na wao nimewaomba wanisamehe fil dunia wal akhirah, kwa sababu kama nilivyosema, sisi binadamu tunapita tu hapa, tunakokwenda huko inshallah.
Wow. Wow. Ndio. Ndo.
Mimi ni Mungu kanijalia, kanipa kauli na kuwaomba radhi wenzangu.
Ndio.
Kuna wenzetu wamekwenda hawajapata nafasi kama hii,
Ndio. Mashallah.
na kuomba radhi si kusema kwa mdomo, has to come kwenye moyo wako, kwa sababu nitakudanganyeni nyinyi, lakini Mungu ananiona.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa? Sasa huu ni mfano tu mdogo kwa wenzetu wote.
Ndio.
Tunajifanya tuna nini hivi na hivi, but we don't know where we're going, man.
Ndio. Well, we don't know. Yeah.
Hatujui wapi tunapokwenda.
Wanasema Bob Marley, wanasema if you know you come from, you don't know where you go. That message.
Dakika na wajuba hatutaki hivi, yule fulani fulani fulani, lakini ukikuna hivi tu na ukucha
Ndio.
na Allah Allah subhanallah, tuache kalbikasi hizi, tuziwache kabisa. Sio mimi tu, kwa watu, yani ni mtihani wetu sote. Tusome kila kwa kila mmoja wetu.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona? Ya, mimi nimeomba radhi.
Yeah, inshallah.
Unaona? Na I hope kila nilomuomba, wale wote niliowakosea wamenisamehe.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi, kwangu mimi, wale wote walionikosea nimewasamehe fi dunia wal akhirah.
Ndio. Sawa sawa.
Huo ndio Uislamu.
Sasa una sawa sawa.
Uislamu sio kusali tu na kuinuka na sala tano.
Ndio, sawa sawa.
Tunatakiwa tufahamishane.
Sawa sawa.
Unaona?
Sawa sawa.
Tuelimishane vitu ambavyo vizuri.
Sawa sawa.
Labda turudi tena Rahima hapo, kula vipi?
Kula na kama nilivyosema, ukijiambia huu mwili wako na hayo maradhi kwamba mimi ndo bosi, ushanifahamu?
Ndio.
Mimi ndo bosi, basi unashinda maradhi.
Lakini ukiachia maradhi ya take over.
Inaweza, lakini unaweza kula labda daktari wamekuchagua chakula gani na gani usile.
Na kuna nyama ya ng'ombe, nyama ya ng'ombe ndo adui.
Vyakula katika vyakula ambavyo wewe mwambie ambao wanatusikiliza, lakini nyama.
Nakula kila kitu. Mimi nakula kila nyama ya ng'ombe, nyama ya ng'ombe, sukari, Yeah, red meat, sukari ndio mbaya ndo hiyo sumu ya cancer.
Okay. Nyama. Red wanaita red meat. Sukari.
Mimi mwanzo nilikuwa sijui.
Ndio.
Yaani sijajua katika zile buku Messi alisoma.
Ndio.
Sasa kila unajua tunapenda mahalua makasha
Ndio. Hasa nyumbani kule halwa na maswiti maswiti manini.
Ehe, yeah, chai ya sukari nyingi.
Wow.
Nikila sasa kila nikinini nikila basi mwili wangu naona kama kuna unajua ile kuna paredi.
Ndio.
Paredi, watu wanacheza paredi.
Aha.
Kama watu wanacheza paredi kwenye mwili, wanapanda wakishuka, po, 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 po.
Wow.
Wale wadudu wanapanda, wanafurahi, manake wanacheza dance.
Yani kama vile umeatilia pilipili yani. Okay. Wow.
Na unahisi sasa sio masara.
Ndio.
Una mwili mzima unaona kama watu wanakimbia kwenye mwili wako.
Sasa mali.
Daktari akaniambia sukari unatakiwa uache kabisa.
Katika vyakula ambavyo vinasumbua na vinaweza kusababisha sumu.
Sumu na ndo funza wa cancer anapenda hicho kitu.
Wow.
Sukari na red meat, nyama.
Red meat. Wow. Wow. Labda twende, endelea.
Nyama kondoo, nyama kondoo, mbuzi, unakula samaki, kila unakula kuku, unakula
Mbuzi, yani mbuzi hapo mwake, kondoo mwake, unaweza kupiga barbecue.
Kila kitu chengine unakula.
Why red meat? Why red meat na sukari?
Red ni kitu ambacho funza wanapenda sana.
Okay.
Wanapenda, kwa hiyo unawafeed wao, ushaona, unawapa chakula ambacho wanachokipenda.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo wanazaliana tu.
Ndio. Labda nisikuchoshe sana Rahima, tunashukuru sana kwa kuwa mkarimu nasi na kwa kutukubalia kwenye hii interview ambayo tunafanya, kwa sababu hichi kipindi ambacho tumekianzisha ya to share your story, yani what you stay together. Lakini ni kipindi ambacho kita waelimisha wengi ambacho wanatukisikiliza na wanatufuatilia katika Instagram yetu, kwenye Twitter, kwenye Facebook page pamoja na YouTube. Kwa hiyo nilitaka mimi tu kushirikiana nawe kuhusu vipi tutaweza, japokuwa hatuna uwezo, lakini vipi tutaweza kusaidiana, kwa sababu hakuna kitu muhimu Rahima kama kusaidiana. Hakuna kitu muhimu kama kuwa pamoja na kushirikisha kile ambacho wewe unasumbuliwa nacho au una shida nacho au unatamani, kwa sababu tumeambiwa sisi hata katika lazima uwe unashirikisha watu katika jambo lolote ili wapate kukusaidia. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi nashukuru sana, nashukuru kwa kuwa nasi, na labda ungetoa ujumbe wako kwa wale ambao wanaojiona wazima na hawataki kwenda labda kuonana na daktari, kwa sababu najua mazingira ya huku tunakuwa na ile kuonana na daktari, kuna ile doctor appointment kwa wale ambao wanalipa insurance zao na nini. Je, unawaambia nini kwa wale ambao bado tuko wazima na bado tunaona tabu kwenda kuonana na madoctors?
Okay, kitu umesema pointi nzuri.
Asante sana.
Jamani, wa kike wenzangu, wa kike na wa kiume, tusijione tunakwenda tunarudi wazima. Mimi nilikuwa mzima kama mimi nilikuwa mzima, ushaona, mpaka nimekwenda hospitali na ambao bwana napewa bomu hilo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanaume wana cancer zao, eh? Kwa hiyo unapokuwa na insurance, hata kama huna insurance, unajihisi umejisikia vibaya kidogo tu, basi nenda kwa daktari.
Ndio. Ndio.
Daktari mmoja akiwa hajakusikiliza, nenda kwa mwingine, mwambie hata huu mwili wangu naujua, naona hakuna vitu viko tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Na wanawake vile vile, ushaona, tukiambiwa time ikifika mammogram, sio mammogram tu, ukijihisi tu mwili wako, kwa sababu kuna cancer nyingi tofauti, ushaona, kuna maradhi tofauti, sio cancer tu, maradhi mengine makubwa makubwa tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapojihisi kwamba mwili wako hauko vizuri, bora nenda kwa daktari.
Na daktari wa kwanza hajakusikiliza, naenda wa pili, wa tatu, mpaka piga mguu chini, wa mwisho mwambie leo siondoki
Yani usichoke.
mpaka unaambie tatizo langu nini.
Nakumbuka baba yangu wa da kule wanapenda kuonana na daktari, na kitu ambacho mimi nimefurahia naye sana, haoni tabu kuonana wala haogopi, lazima ile update yake iwekwe na daktari. Kwa hiyo hiki kimoja ambacho kimenipa nguvu kwa upande wa wazee. Na Rahima, kwenye watu ambao wako karibu na wewe, ambao je, una ndugu, familia na jamaa hapo ulipo ambao wanakusaidia?
Yeah. Oh, of course, of course. Namshukuru Mungu. I have a good brother. Eh? Good brothers.
Nani labda tungepata kumjua?
Ah, brother wangu Mwamba Amur, ndio baba mmoja wa mmoja, lakini na brothers wengine, kuna Rajab Muhammad Rajab, kuna Musa Muhammad Rajab, kuna Abubakar Shamte, kuna Lutfi Ahmed Said, kuna Abdallah Said, hao bibi yetu sisi wajukuu zake wote amewalea pamoja na tunaitana brother and sister.
Wapo wengi. Mashallah. Mashallah. Mashallah.
So, kwa hiyo nina makaka wengi kama hao niliowataja na nina madada wengi. Alhamdulillah. Kuna Fatma Mzee baba moja mmoja, kuna Fatma Ahmed Said, kuna Fatma Muhammad Rajab, kuna Asia Muhammad Rajab, kuna Asia Abdallah mnamwita Shia.
Mashallah.
So I have a family who are really, really there for me, especially right now.
Okay, wow. And then
Nothing but
kama ukimaliza chemo unakuwa unarudi nyumbani au?
No, I have a job to do over here now. Na kazi nimeweka promise kwa hapa Marekani kwanza, nitakuwa nakwenda kwenye mashule, nitakuwa nakwenda kwenye ya kuelimisha watu.
Ndio. Ndio. Kuelimisha.
And then na nyumbani vile vile nitakwenda kuelimisha.
So.
Kuna kitu kizuri nafanya, kuna organization nataka kuja kuweka watu pamoja ili tusifikirie, tizama corona, watu mbio corona, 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 eh? Kuna cancer wamesahau, na haya ndo maradhi ya makubwa
Ambao bado hajapatiwa dawa kabisa.
Patiwa dawa wala bado hajapatiwa dawa.
Rahima, twende hapo kwenye organization ambayo wewe una tayari umeianzisha na tumeona katika ukurasa wako wa Facebook.
Bado niko kwenye prop, niko kwenye
Lakini tumeona fulana zako umetoa zile cancer, ni ambayo wewe moja umeivaa au?
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Cancer, you got nothing on me.
Yeah, I know.
Kwa hiyo
Na so umetoa unaziuza au umetoa una bado umetoa nyingi?
Tunajaribu kutizama the respond na madaktari hapa, respond ya hii kitu, na respond imeshakuwa nzuri nzuri.
Mashaallah, mashaallah.
Tuta raise pesa kwa wagonjwa wa cancer za matiti hapa Marekani na Zanzibar.
Ndio.
Zanzibar na Pemba. Zanzibar na Pemba.
Ndio.
Ehe. So tunajaribu sasa kuangalia nini tutafanya. And then kuna nyimbo vile vile tunaifanya ya ku raise pesa vile vile.
Ndio ambayo
Wala sisi, kuna watu
Utaniruhusu, utasema hapo kuna watu, utaniruhusu kuicheza background little bit wakati unatoa kipande hicho?
Na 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 not yet, not yet.
Najua, tuendelee hapo hapo alipofika. Okay.
Yeah. Kuna wenzangu wamekuja, mimi mwenyewe nimekuja na idea. Kuna rafiki yangu anaitwa Akili the Brain, everybody knows Akili the Brain, ni producer mzuri sana, hapo Dar es Salaam. Tumekaa mimi na yeye katika kuongea, akaniambia why not, kwa nini ufanye kitu ambacho hii ukatoa, ni story yako hii, ushaona, ni this is a story, this is can
Yeah, it is. It is.
Nikamwambia, akanambia mimi nitafanya hivi, wewe utachagua nani na nani kuingia kwenye hiyo nyimbo. And I did it. And guess what?
What?
It's gonna be fire.
I know. The thing is, unakumbuka siku ambayo mimi nilikwambia you have to do something, Rahima, and don't feeling like you have a cancer, and don't think like unakuwa mnyonge, unakuwa ndo hivi kila kati. No, you have to
Alhamdulillah, niko mnyonge kabisa.
Kila time mimi watu mimi niko nikiwa sijaswali kumwomba Mungu, niko na watu ambao nafarajika,
Ndio, unachukua idea za
Unachukua idea za
wananipa ideas, what to do, how to help.
Ndio.
Umeshaona? How to help about this. Hii ni kitu kikubwa.
Ndio.
Ushaona? Na mimi I refuse. I refuse. I lost my mother.
Oh, okay, endelea.
But I was, yeah, I lost my mother. We lost a lot of people. So at least if I come and say, jamani, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tukifanya hivi, tufanye, well, hakuna hata tizama nyumbani kwetu watu wanakufa kila siku.
Ndio.
Okay. Hapa Marekani watu wanakufa kila siku.
Ndio. Kuna dada mmoja amezindua ile organization yake, is big in American, anaitwa Susan, ha? Kama sikumbuki, eh?
Yeah.
Unakumbuka ile Susan anafanya maandamano kila mwaka, nafikiri wakati wa summer. Nakumbuka dada mmoja hapa, dada yetu Rahima, ni nani?
Ni June 4th.
Yani anaitwa nani? Susan nani kama hivyo, Susan something.
I mean, yeah, I forgot her name, but that is ni June 4th.
Huh? Ah, June 4th, yeah. Hata huku nafikiri kuna dada yetu mmoja Rahima dada Rehema alioathirika kwa saratani ya maziwa, tulikuwa tunamsapoti sana na inakuwa so funny kwenda kule. Yeah, Susan kwa Miss Cooking Mina hapa niko naye na yeye mfuatilie vile vile katika ukurasa wake wa Instagram. Ni mtu mzuri sana maskini. Okay, na yeye anasema yes, anatusupport vile vile. Labda tusome comment hapa kidogo, alafu baadaye tuje kwako. Anani Ummi Hafidh, dada yangu huyu ambaye ananipa idea fulani na watu mi background ambao wananipa ideas wa kufanya hivi vipindi, na yeye vile vile anasema mashallah, Rahima akupe subra katika maradhi ya Allah ndio mkubwa. Ushaona eh? Na ushaona. Sasa turudi katika kwa nini uko mchangamfu sana, sio kama wagonjwa wale ambao wanaopata saratani wengine.
Ndio nikakwambia usimpe cancer akawa yeye ndo bosi, mimi ndo bosi.
Dada yetu Rahima, kama unavyoona namba chini hapa, mnaweza kuchangia namba yake Rahima Jackson, yeye yuko Washington Seattle, na anahitaji sapoti kubwa kusapotiwa kwa hii ugonjwa ambao tayari ameshaupata kwa ugonjwa wa saratani. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa komenti zenu. Rahima Jackson, upo na mimi?
Mimi ndo hivyo tushikane sote ili tusaidiane kwa kuwafaraji watu kama mimi na wengine na wengine.
Ndio.
Na unajua maradhi haya kama huna watu karibu.
Ndio.
Unajua kuna kwetu tunakotoka, nyumbani tunakotoka, tunaambiwa maradhi usiyatangaze.
Ndio. Ndio.
Hapo hapo subiri, subiri nisome message hii tunaweza tukafarijika kwake. Miss Cooking anasema cancer is not a joke. My daddy passed away. What is the stage for I mean what that stage for the is she was very I mean my mother, yeah, joke. My daddy passed away was age of for the she was very woman I know who is she feeling. Yani amesema kitu kama hicho yani. Kwa hiyo naye ana support what we do right now. Shona. Go ahead, go ahead. Pole sana dada Amina. Go ahead.
Pole sana kwa kuondokewa.
Ndio. Yeye yuko Atlanta. Yuko Atlanta.
Atlanta. Asante, asante. Pole sana kwa kuondokewa. Inshallah sisi tuliobakia nyuma tutashinda.
Right. Anasema mamake she very strong woman. Nafikiri amehandle hiyo. Unajua mwanamume tena baba akiwa na cancer na mama akiwa inakuwa ni very strong situation.
Oh, yeah. Mama. Maradhi ndio hayo tunasema sasa nyumbani kwa nyumbani tunaambiwa kwamba usiseme maradhi makubwa hayo. Guess what? Mimi
Labda hapo hapo tunasema unawaambia nini kwa wale ambao wanaficha maradhi yao? Labda tuanzie hapo.
Wanaoficha maradhi yao ndio maana tunakwenda mbio mbio, tunakufa haraka. Umenielewa?
Wow.
Kwa sababu maradhi haya unatakiwa uwe na watu karibu wanakufaraji, ushaona, wanaongea, wanakuombea dua, kwa sababu una mpaka zile dua mnaziziba.
Ndio. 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 Ndio.
Wao wanaona ndio kitu ni right kufanya hivyo, usiseme maradhi, lakini hawajui vile watu wakijua, wanapokwenda msikitini, wanapokaa wakasali, Misikitini, makanisani, wapi wanapomwomba Mungu kwa kuweka jina lako, ni faraja, ni moja ya kuondoshea yale maradhi yako na kushinda yale maradhi.
Ndio. Ndio. Wow.
Sasa mimi kwa watu wale watu wa nyumbani, ushaona, kwa wale watu wa nyumbani, meseji yangu, wacheni itikadi hizo za kuwa ya maradhi ya fichwe.
Ndio. Ndio. Insha Allah. Ni kweli, Ni kweli huwezi kuficha maradhi na watu na watu wengi
Maradhi kayaumba Mungu. Ushafahamu? Tunaficha Tunaficha binadamu, Mwenyezi Mungu aliyoyaumba.
Ndio.
Kwa hiyo tuache hizo kasumba hizo kabisa.
Yeah, okay. Na kwanza tuende kwa Aliman hapa. Alim anasema kwamba Allah will help you and make you fit and good inshallah. Okay, Rahima, nafikiri twende kidogo au tuishie hapa kwa sababu nahisi wewe utakuwa uko katika hali ambayo kidogo unahitaji.
I mean, maybe next time. For right now, I'm kind of a little bit tired. I'm about to finish my, as you know, I will see.
All right. So, okay. Neno, yeah, naona tunaona, mashallah. Mashallah. Pole sana. Labda neno lako la mwisho. Jamani, changieni, jamani, mipo namba ambayo mtu ajipige chochote alichokuwa nacho amchangie Rahima Jackson kutoka all the way Seattle, na yeye ni mgonjwa ambaye ameathirika kwa ugonjwa wa saratani. Rahima, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho na kutakieni Ramadhani Karim, which is imekuja inaondoka mbio mbio. Insha Allah, dua zetu Mwenyezi Mungu atutakabalie, atuondoshie maradhi, atupe upendo wa pamoja ili tushikane na tuwe na tufate vile njia ambazo Mwenyezi Mungu ametuweka. Na kila alonisapoti mimi na kila aloniombea mimi dua, na mimi nawaombea.
Ndio. Inshallah.
Kwa hiyo naambia asanteni.
Inshallah.
Insha Allah tutaonana. This is not goodbye. Remember that.
We're gonna come back.
This is not goodbye. Remember that. Okay?
Inshallah, inshallah. Mwenyezi Mungu akupe afya na
Next time mkiniona nitakuwa nimesimama na nguvu zaidi.
Inshallah. Na sisi tunakuombea dua vile vile inshallah Mwenyezi Mungu akuafu, akupe afwan, akupe afwan na akupe nguvu na akujalie kila la heri na kuondoshee maumivu katika ugonjwa janga hili la ambalo linaonekana kwamba halina maponyesho. Nashukuru sana na sina budi kuaga na nawatakia kila la heri inshallah. Mimi nikiwa mtangazaji wenu kutoka all the way Washington DC, Abu Mswahili fulani, na nawashukuru sana. Peace Rahima, ugua pole. We love you, we love you baby.
Love ya.
Ai, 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 ai.